Mahakama maalum ya Pakistan leo imemhukumu kifo mkuu wa zamani wa utawala wa kijeshi nchini humo Jenerali Pervez Musharaf katika kesi ya uhaini inayohusiana na hali ya dharura iliyowekwa mwaka 2007 wakati akiwa madarakani, kwa mujibu wa taarifa rasmi. Ni mara ya kwanza katika historia ya Pakistan kwa mkuu wa zamani wa jeshi na mtawala wa nchi kuhukumiwa adhabu ya kifo. Musharaf ambaye alihukumiwa bila ya yeye kuwepo mahakamani amekuwa nje ya nchi toka mwaka 2016 wakati aliporuhusiwa kuondoka nchini humo kwa dhamana ili kupatiwa matibabu nje ya nchi. Amekuwa akiishi Dubai, Umoja wa Falme za Kiarabu, na inasemekana kuwa ni mgonjwa sana na hawezi kusafiri kurejea nyumbani kukabiliana na hukumu hiyo. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amefanya kikao cha kwanza na baraza la mawaziri la serikali mpya leo hii baada ya kupata ushindi katika uchaguzi wa wiki iliyopita. Waziri Mkuu Johnson aliwashukuru wabunge kwa juhudi zao katika kipindi chote cha kampeni na kuwasihi kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya majimbo yao. Alisema hakuna anayepaswa kuwa na aibu kwa kusema kuwa serikali yake ni ya watu na hilo ni baraza la mawaziri la watu, na watafanya kazi kwa ajili ya vipaumbele vya watu wa Uingereza. Watu watatu wamethibitishwa kufariki dunia na dazeni zaidi kujeruhiwa katika dhoruba yenye nguvu iliyoshambulia majengo na kudondosha miti na kuleta uharibifu mkubwa katika majimbo ya kusini mwa Marekani. Mtu mmoja alithibitishwa kufariki katika kile kinachosadikiwa kuwa ni dhoruba katika jimbo la Louisiana na wengine wawili walifariki dunia katika dhoruba nyingine katika makazi ya watu takriban kilomita 90 magharibi mwa mji wa kaskazini ya jimbo la Alabama wa Huntsville. Mlipuko katika machimbo ya makaa ya mawe umeua watu 14 katika jimbo la kusini magharibi mwa China, Guizhou, kwa mujibu wa televisheni ya taifa ya CCTV. Timu ya uokozi inaendelea kutafuta watu wawili zaidi waliopotea, kwa mujibu wa televisheni ya CCTV. Taarifa za chombo hicho cha habari cha serikali ya China zinasema kwamba mchanganyiko wa gesi wa kiwango cha juu chini ya ardhi umeweka mazingira magumu kwa waokoaji kufanya kazi yao vizuri na kuchelewesha juhudi za uokozi.